Tujalia katika ulimwengu huu ili na sisi tuonekane mbele ya mataifa ya watu wengi kwamba tu miongoni mwa viumbe vyake Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tutaenda na somo linalosema Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni mfalme. Nini maana ya mfalme? Mfalme ni kiongozi mwenye nguvu. Mfalme ni mtawala. Yeye ni wa kila jambo, yote yanayokuwepo, yeye ndiye kiini chake, yeye ndiye kichwa, yeye ndiye topu, hakuna mwingine. Kwa Yesu ni mwenye nguvu, tena Yesu ni mtawala, ni mfalme. Katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya ile sura ya 9 mstari wa 6 unatuongoza kutukumbusha kwamba huyu aliyekuja kuzaliwa hapa duniani ni mwenye uweza, ni mfalme wa ajabu, ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa amani. Na watu wote wanaohitaji kwenda kwa Yesu na wanaomwabudu Yesu waitafute kwanza amani. Haleluya, haleluya! Amani ilikuwa imepotea, ndiyo maana Yesu akaja duniani ili kila amwaminie yeye, huyu mfalme wa amani, asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na uzima tele, tena aishi katika uzima. Na ili uishi katika uzima, sharti uwe na amani. Amani ndiyo na kila kitu katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amani ni urithi. Amani sio kitu ambacho ya duniani, ni urithi tuliopewa tena kutoka kwa Mungu Baba, Muumba mbingu na nchi. Usichezee amani. Yesu ni mfalme wa amani, ni mshauri wa ajabu, ni mwenye nguvu, ni mwenye uweza juu ya kila kitu kilipo duniani. Akisema amesema. Jina la Bwana ibarikiwe. Wacha Yesu azaliwe moyoni mwako. Tengeneza maisha yako, Yesu awepo katika moyo wako. Waza habari za ufalme wa Mungu, waza habari za amani. Amani ikitoweka, hakuna jambo lolote linaloweza kutendeka chini ya jua lililo jema. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimeangalia habari za maisha yetu, tunakuta kwamba amani imetoweka. Hata katika ndoa zetu hakuna amani, katika familia zetu hakuna amani, katika koo zetu hakuna amani, na hata katika nchi yetu hakuna amani. Amani imetoweka. Hebu turejeshe amani kwa kutenda yaliyo mema, turejeshe amani kwa kupendana sisi kwa sisi. Amani hii aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo, amani aliyokuja nayo Bwana Yesu, huyu aliyekuja kuzaliwa kwa ajili yetu, maana amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, kwa maana umetenda maovu, umetenda mabaya, amekuja azaliwe tena, tukapewa huyu awe nasi, mfalme wa ajabu, mtawala wa nguvu, mwenye mamlaka yote, tumtii yeye. Tumekombolewa. Amezaliwa kwa ajili ya nani? Yako wewe na mimi. Tuishi katika matakwa ya nani? Yake yeye, au tuishi katika matakwa yetu?